Allah anatuambia kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakum bishay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib. Enyi mliamini, takupeni mtihani wa viwindo katika umra, mkono wako utavifikia, silaha yako itavifikia, ili Allah amjue nani anamuogopa kwa ghaib, nani anamuogopa ukweli wa kumuogopa. Ulama wanasema katika hii aya kuna maajabu, hasa kwa ulimwengu wetu wa leo. Zamani mtu alikuwa ukisafiri kusema upate kiwindo ilikuwa ni vigumu, mpaka utoke jasho bishikil anfusi. Lakini ukisubutu kwenda umra au kwenda hija ni haramu kuwinda, unaona viwindo viko karibu nawe, yaani mpaka unalala, sitaki kuviona, visiniletee fitna, kiwindo kinakufuata, utawinda utaacha, ili tuone mtu alimuogopa Allah kweli. Katika hii aya ulama wanakuambia hivi, hii ni mfano wa leo. Pindi mtu maasi yanapokuwa mepesi kwako, unaweza kuyafikia. Leo mtu uko na simu yako umekaa nayo ndani, una uwezo wa kuona kila kitu kibaya, utamuogopa Allah au utaona? Uko na TV yako haramu. Zamani watu walikuwa ndo mtu alikuwa muovu sana anajificha, lakini kwa leo ni wazi wazi. Je, utaacha au utafanya bila kumwogopa Allah tabaraka wa taala? Kwa hiyo watukufu wa Islam, huu ni wakati mzito, talawunun wa taqallubun wa tadhabdhub, ni wakati watu wamekuwa tofauti. Leo mtu akienda kuchumbia anakuwa mcha Mungu, siku ya harusi anavaa kanzu na ndevu na sandale na kilemba na kofia. Siku ya reception, baada ya hapo anavaa suti, anavaa nguo ndefu, ndevu kanyoa, kabadilika. Wa dalalun ba'da huda, upotovu na watu walikuwa wameongoka. Haya yote ni mambo ambayo yanaenda na changamoto ambazo tunapata ulimwenguni. Ma kana ma'rufan bil ams swara inda ba'dina munkara wama kana munkaran swara ma'rufa. Mambo ambayo tulikuwa tunayajua hapo nyumbani ni mambo mazuri, tumekuja huku katika hizi nchi, watu wengine wanaona kama ni mambo mabaya, watu wengine wanaona kama ni mambo mabaya, na mambo ambayo yalikuwa ni mabaya tumeyajua kwenye dini yetu. Leo watu wanakuja katika hizi nchi wanaona kama jambo ni mambo mazuri. Tazameni wake zetu, tazameni watoto zetu wanavyovaa, tazameni katika mastati, katika mitandao ya kijamii, watoto wa Kiislamu na wanawake wa Kiislamu jinsi walivyo. Ni mambo yanasikitisha. Bali tasfihu lil ulama, wanadini wanazalilishwa, wa taqdim lisufaha, watu ambao hawafai ndio wanatangulizwa, wanavamia watu nafasi ya kutoa fatwa ambao hawana elimu, fi su'i sira wa khubthi sarira. Ukitizama historia yake huyo mtu ambaye kajipiga kwenye kifua na kujinadi kama ni shehe mkubwa, historia yake ni mbaya, siri zake zimechafuka. Lakini kwa sababu ya kumiliki simu, anao uwezo wa kurusha video au audio ya kuchanganya Waislamu, na watu wanampanga majina wale wafuasi wake, ala annahu habrul umma wa alamul hidayah, huyu ndio wino wa umma. Tuwekee wazi, mashehe walikuwa wanatuficha siku nyingi, walikuwa wanatudanganya siku nyingi. Fatajarraa arruwaibitatu bitamma watakallama tafihu fi amri al-amma, watu wasiofaa wakathubutu kuzungumza mambo makubwa ambayo maswahaba walikuwa wayazungumzi mpaka wakusanyike kupiana shura. Watu ambao waliopotea Wakazungumza mambo ambayo watu wote wanahitaji, wenyewe watatulia mambo ambayo hawawezi. Watatawala albaqlu alfuru' almaisi wa habat alanzu biqar'i taisi. Ulimwengu wa leo umebadilika sana, watu wa Islam. Maboga, buyoga, unajifakharisha kwamba sisi tuko juu warefu kuliko miti ya mahembe na mavoka, mbuzi dike, na kupambana na mbuzi ambayo ni dume na mapembe, tutapambana na mapembe, tutapigana, tuko nusu kwa nusu. Ndio mazingira yetu ya leo. Wanawake wanakuwa sawasawa na wanaume, ndoa zinasunda, hazishikiki. Sababu ni kwamba kila mtu ana uwezo, kila mtu ana akili. Wasara man la yusawi nisfa khardalatin muftina fama rabihu dunya wala dina. Watu ambao hawana katika elimu kipimo hacha cha nusu dirham, cha nusu ya kingorongoro, ndo wakawa mufti. Tunawauliza, wakawa wamehasirika na wamehasirisha watu dunia na dini. Waislamu, hadu anil haq wattabau alhawa, watu tumeiacha haki tunafuata matamanio. Waman ataa alhawa hawa, na ukithubutu kutii matamanio yako utahiliki wallah. A'mahum alhawa an ru'yati alhaq wa in kana ablaja walhaqu ablaj walbatilu lajlaj. Leo watu tunajifanya ni vipofu, hatuoni haki, na haki iko wazi, na daima haki ni nuru na batil ni giza. Wa asammahum an sama'i sautihi wa in kana aliya, watu wanakuwa viziwi kusikia haki, kusikia sauti ya haki na iko juu kwa juu. Wa akhrasahum an takallumi bihi wa in kana mubina, mtu anakubali kukaa kimya, hataki kuzungumza haki, na yeye ana uwezo wa kuifikisha ile haki na ikasikika. Wakadha alhawa yu'mi wa yuswim, na tabia ya matamanio watukufu wa Islam inakuwa inapofoa, na tabia ya matamanio watukufu wa Islam inakuwaga inawafanya watu wanakuwa viziwi. Alhawa malhawa, matamanio. Nini matamanio? Huyu ndio mukaddima ambao nataka nimalizie kwao kwa kukaribisha mada yangu hiyo siku ya masiku, tukijaliwaga niorodheshe kwa uzuri. Matamanio ndiyo jambo limetusababisha sisi kupinda na kubadilika. Alhawa asasu.